Uranium au urani ni aina ya madini. Hii ndio malighafi kuu inayochochea vinu vyote vya nyuklia katika ulimwengu wa sasa. Nchi zote ulimwenguni hutumia uranium kuzalisha umeme wa kaboni ya chini, kuchakata joto na hidrojeni kama sehemu ya mipango yao ya kupunguza utoaji wa kaboni na kuongeza usalama na usambazaji wa nishati. Hakuna nguvu ya nyuklia inayowezekana ya aina yoyote bila urani. Umoja wa Afrika unasema kuwa Afrika ina utajiri wa takriban asilimia 20 ya rasilimali za urani ulimwengu kote, ambao mpaka sasa imetambulika ni angalau tani zaidi ya 800,000, na barani Afrika takriban nchi 30 zina urani au zinafanya utafiti wa madini haya. Afrika pia ina nchi ambazo zinatambulika katika uzalishaji wa urani duniani. Hebu tuziangazie. Namibia ndiyo inayoongoza kwa kiwango cha urani barani Afrika na mchango mkubwa wa urani duniani, takriban asilimia 8. Mgodi wake wa kwanza wa kibiashara wa urani ulianza kufanya kazi mnamo mwaka 1976. Ipo kati ya nchi 10 ambazo zinaangaziwa na mashirika kama vile Nuclear Energy Agency na shirika la kimataifa la International Atomic Energy Agency kuwa miongoni mwa wazalishaji wakubwa wa urani duniani. Niger inafuata kwa kuchangia zaidi ya asilimia 5 ya urani duniani. Mgodi wake wa kwanza wa biashara wa urani ulianza kufanya kazi mnamo mwaka 1971. Nchi hii ya Afrika Magharibi inaripotiwa kuwa na zaidi ya tani metriki 300,000 za urani na uzalishaji unafanywa hasa na Wafaransa. Hata hivyo, licha ya nchi hiyo kuwa na utajiri huo, lakini bado nchi hiyo imebaki katika umaskini, huku Ufaransa ikilaumiwa kwa kufyonza rasilimali hiyo bila kunufaisha wazawa. Halafu kuna Afrika Kusini ambayo inaripotiwa kuwa na kiwango kikubwa cha urani, ikichangia zaidi ya asilimia 5 ya urani inayozalishwa duniani. Inaripotiwa kuwa ina zaidi ya tani 300,000 pia. Sekta ya nyuklia ya Afrika Kusini ilianza katikati ya miaka ya mwaka 1940. Viongozi wa Afrika katika kikao chake cha kwanza cha kawaida cha OAU kilichofanyika mjini Cairo kuanzia tarehe 17 hadi 21 Julai mwaka 1964 walitangaza makubaliano ya kuhitimishwa kwa kutengeneza au udhibiti wa silaha za nyuklia. Afrika Kusini, taifa pekee la Afrika kuwa na silaha za nyuklia, iliziacha mwaka 1989 na Libya ilisimamisha mpango wake wa silaha za nyuklia mwaka 2003. Takriban asilimia 10 ya umeme duniani unazalishwa kutokana na madini ya urani katika vinu vya nyuklia. Nchi za Afrika zinatumia urani kwa kuunda nyuklia ya maendeleo na ya amani, hasa kwa kuzalisha umeme na vifaa vya mionzi vinavyotumika katika tiba. Nigeria, Ghana, Senegal, Kenya, Uganda, Tanzania, Zambia, Rwanda, Ethiopia ni kati ya nchi zenye mipango ya nishati ya nyuklia ya maendeleo. Kwa sasa Afrika inatumika kuuza tu rasilimali ya madini ya uranium ili kutumika katika sehemu nyingine. Wataalam wanashauri kuwa ni lazima nchi zinazozalisha urani kuhakikisha kuwa zinaongeza thamani ya madini hayo na kujinufaisha zenyewe kabla ya kuuzia mataifa mengine.